Leo nataka nifundishe habari ya kiongozi anayekua. Yaani anayekuwa maana yake anaongezeka kutoka hatua moja kwenda nyingine, kutoka moja kwenda nyingine. Kiongozi anayekuwa utamuona anaongezeka, au anakuwa kiroho utamuona, au anakuwa hata kifikra, utamuona anaongezeka. Kuna watu wanadumaa. Ukizaa mtoto hakui, miezi mitatu yuko vile vile, minne yuko vile vile. Ni lazima utakwenda kuona wataalamu wa afya, utakwenda kuwaona madaktari. Na hata tukipata kiongozi kwenye jamii yetu, kwenye kanisa, hakui, yuko vile vile, lazima tujiulize kwamba yawezekana na matatizo huyu, yawezekana hayuko vizuri kiroho. Kwa hiyo nikufundishe jinsi ya kuwa kiongozi anayekua, ili hata kama wewe ni kiongozi unanisikiliza ukue. Cha kwanza, kiongozi anayekua lazima utambue wito au msukumo wako. Utambue wito. Umeitiwa nini? Umeitwa kufundisha vitu gani? Umeitwa kufanya kazi gani? Umeitwa wapi? Sio kila siku leo uko hapa, kesho uko hivi. Kuna watu wanasema hawana wizara maalum. Lakini tunataka kwa Mungu, tunataka tuone umeitwa kwa ajili ya nini. Lazima utambue wito wako au msukumo wako. Umeitwa kuwa mchungaji, umeitwa kuwa mwalimu, umeitwa kuwa mwinjilisti. Lazima uijue hiyo. Lakini tambua udhaifu au kasoro zako. Hii hawapendi sana viongozi kuisikia. Hawapendi sana. Ukitaka upate shida kanisani, nenda tu kamwambie kiongozi wako madhaifu yake, kasoro zake, shida zake. Unaweza ukafutwa ushirika. Watu hawataki kabisa. Nenda hata huko kwenye tasnia za kisiasa, huko kwenye maeneo ya kisiasa huko, kamkosoe kiongozi, unaweza ukapata shida kubwa. Lakini ni moja ya kiongozi anayekua, ni moja ya sifa kwamba ni kiongozi. Lazima utambue una madhaifu gani, una kasoro zipi, ili uweze kuzirekebisha. Na watu wakikwambia, unajua Mungu hawezi kushuka na kukwambia. Mungu anatumia watu, Mungu anatumia binadamu. Kwa hiyo Mungu anapotuma watu kuja kukwambia kama kiongozi, ni lazima uangalie kasoro zako, lakini watu hawataki. Yaani hili ni tatizo kubwa sana kwa viongozi wetu, kubwa sana kwa huduma, kwenye taasisi, kila eneo. Watu hawataki kusikia madhaifu yao, wanataka uimara tu asifiwe. Unahubiri vizuri, au una hotuba nzuri, unajua kuongoza, hapo anacheka mpaka unaona gego la mwisho. Lakini pia ni lazima usikie negativity zako. Hawapendi nini watu? Utasikia, kwa sababu Mungu anatumia watu. Lazima uwe tayari kuzisikiliza kama unataka kukua. Lakini kama unataka kuendelea kuwa ndebile, acha kusikiliza hizo. Utaendelea kukaa hapo hapo. Ndio maana unakuta huduma yako haipandi. Jifunze kutokana na makosa. When you make mistakes, we learn through mistakes. Makosa uliyoyafanya sasa rekebisha ili uwe ukue. Makosa unayoyafanya kwenye huduma zako, kama unajiona kuna viongozi wanapenda fedha, wapo wengi tu, na ndio maana unakuta kanisa naua kwa sababu ya kupenda fedha. Kuna viongozi wanatembea na wake za watu, anaowaongoza anatembea nao. Sasa hilo ni tatizo, acha. Maana unaua huduma, unaua nafasi yako. Kumbuka habari ya nani? Yule aliyemtanguliza Aliyemtanguliza mke wa mtu mbele akauawa ili amuoe mke wake kwenye Biblia. Mungu alisimama akasimama akamwambia kwamba umefanya kosa. Kwa hiyo ni lazima kama kiongozi uweze kutambua vitu kama hivyo. Huyo ni kiongozi anayekuwa. Thamini maoni na kuyafanyia kazi yale yanayowezekana. Thamini maoni ya watu, maoni ya mentors wako, kwa baba zako wa kiroho wakikuona unakwenda vibaya. Mbona sisi kwenye kama hapo YouTube tumeweka, unaweka comments. Tunasoma, tunaona turekebishe hili. Siwezi kukukatalia kunipa maoni. Ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo fanyia kazi maoni. Kuwa mtu wa kusikiliza kutoka kwa watu wenye uzoefu kwenye eneo husika. Msikilizaji, kiongozi lazima uwe msikilizaji. Watu wanasema nini? Hawa wananionea wivu, hawa wanafanya, lakini yawezekana ni kweli waliniona. Hatujakuona, lakini unajua kabisa hili jambo ni kweli. Yaani unajifanya mgumu tu, lakini ni kweli. Umezini ni kweli. Umefumaniwa ni kweli. Kubali, rekebisha. Kataa upendeleo. Na hili viongozi tunalalamikiwa sana kupendelea watu. Kanda moja, kabila moja, unapendelea aina fulani ya watu. Hasa ni lazima ujaribu sana kuangalia kwamba usiwe na upendeleo, maana ukifanya upendeleo unaua kazi, unaua huduma, unaua ofisi. Kwa walioko maofisini, mameneja, wakurugenzi, coordinators, waratibu wao, unaua ofisi. Wekeza wewe mwenyewe. Ikiwa una nia ya kweli ya kukua, jenga mazingira ambayo unaweza kuwekeza ndani yako wewe mwenyewe ili uweze kuwa bora. Tenga muda wa kusoma vitabu, ambatana na watu waliokuwa kiroho na wataalamu katika mambo mbalimbali. Unapotengeneza mafundisho yako, soma vitabu, angalia mawazo wengine wamesemaje juu ya hilo somo. Unafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, unafundisha kuhusu kukua kwa kanisa, unafundisha kuhusu jambo fulani, ujana, ndoa, uchumba, sijui na nini. Soma. Kiongozi lazima usome. Ukiwa kiongozi, books is a part of your life. Lazima iwe sehemu ya maisha yako. Soma ili uweze kujua kwa upana mawazo mbalimbali ya watu wengine. Sasa kuna viongozi hawasomi. Anakurupuka, anakuja na taarifa ambazo zimeshapitwa na wakati. Anakuja na taarifa za uongo. Siku hizi watu wanatoa na mifano ya uongo. Fuatilia, kama una uhakika uliza. Ndio maana kwamba uliza watu mbalimbali walio na uelewa juu ya jambo hilo ili usiwe kiongozi mbaya. Kwa hiyo huo ndo unakuwa kama kiongozi. Amen. Nikuache hapo ndugu yangu kwa siku ya leo. Lakini nikuombee neema ya Mungu kwamba uyaelewe haya ninayoyafundisha ili Mungu aweze kusimama na wewe. Mungu akubariki sana hadi kipindi kingine. Amen.